Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa afya pamoja na muda niweze kuwafikishieni leo somo nililoandalia. Lakini pongezi nyinyi ambao mnaopo tayari kujifundisha, kwa sababu elimu ya tiba zimekuwa kama elimu ya sanaa fulani, watu wengi wanapenda kuijaji kuliko elimu yoyote. Lakini waambie ndugu zangu, kwa mtu asiyekuwa na elimu anaweza kukuangalia katika jicho baya sana wewe ambao unajifundisha leo elimu ya tiba. Lakini ni elimu muhimu sana miongoni mwa elimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuishusha elimu isipokuwa ina maana yake. Ndio maana Mtume amesema jifunzeni elimu walau China, wala hakuzungumza elimu gani. Akajua kabisa hivi, jiulize mpaka leo China kuna watu gani na wenye elimu gani, na aliyakuwa Qur'ani imetoka Maka na hadithi hiyo ilikuwa inawashushia, waliwashushia watu wa Maka na watu wa Madina. Lakini utatakiwa ujifunze nini? Sio kile unalijua wewe wazako wanalijua, na sio kile usichokijua wewe na wazako hawakijui. Kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda amenigaia elimu fulani, basi kubali elimu uliyokuwa nayo na shukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa elimu uliyokuwa nayo. Lakini kwa kile ambacho Allah wewe hajakujalia, basi Allah mwenyewe ametoa ruhusa, kawaulizeni wenye kujua ikiwa ninyi hamjui. Sasa utajiuliza wewe shekhe, umesoma Misri, umesoma huku, umerudi kule, umesoma mpaka Saudia, umeenda Madina, umesoma bara visiwani, lakini haujui labda elimu fulani, basi nenda kaulize wenye kujua. Sio wewe utajua kila kitu. Alkamaru billahi bikulla shay'in, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amekamilika na katika kila kitu. Ndio maana katika sura ambayo akasema wala awwal wala akhir wal dhahir wal batin wa huwa ala kulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu yeye ni wa kwanza wa mwisho, lakini ipo wa ndani na wa dhahiri ambao kweli unapotaka kumjua Mwenyezi Mungu basi Allah utamjua. Lakini Mwenyezi Mungu usipotaka kumjua huwezi tu kumjua, na ukitaka kuyafahamu mengi zaidi basi Allah ujue yeye ndio mjuzi wa yote. Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu yangu mtazamaji wa Nadua TV, usikose kujifundisha elimu mbalimbali ambayo unaiona una fursa nao, una uwezo wa kuisoma nayo, kwa sababu leo unaweza usione umuhimu wake, lakini ipo siku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuja kuona. Mfano mimi zamani nilivyokuwa najifundisha elimu ya tiba, nilikuwa nashangaa mwalimu anifundisha masomo mengi. Sasa nikamuuliza, kama ushanifundisha njia hii tayari kumfungua mtu, sasa hii ya nini? Hii ya nini? Akaja ananiambia jifundishe. Lakini sasa ni sasa hivi sasa najua umuhimu wake kwamba yupo mtu sasa hivi hajui kusoma njia ya Qur'ani, nitamfundisha mitishamba. Nikiona mitishamba hajui, nitamfundisha barahatia. Nikiona barahatia ngumu kwake, nitamfundisha tarasimu. Nikiona tarasimu kwake ngumu, nitamfundisha hivi, nitamfundisha hivi. Ila hali lakini kila mmoja ana uwezo akaelewa katika pande lake. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi hii ni Nadua Online TV, nafundisha mimi Mwalimu Libuka elimu mbalimbali ya kuweza kujisaidia wewe mwenyewe. Leo nataka nikufundishe njia ambayo itakuwa asbabi ya kufanya riziki yako iwe nyepesi kupatikana. Lakini kama wewe ulifungwa riziki, kama wewe ulifanyia uchawi, riziki yako inapatikana kwa shida, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atakufanyia wepesi, atakufungua. Hii ni kwamba kwa wale ambao riziki zao ni ngumu, wengine wameamini kabisa kupitia kazi waliokuwa nao, labda wakishafukuzwa basi upande wao wameshakosa kazi, wao wameshakosa riziki. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye kukadiria, yeye mwenyewe ndo mwenye kupanga. Sasa mimi nataka nikufundishe uweze kumuomba yule anayetoa riziki, sio bosi wako wala sio nani labda nani. Nataka nikwambie ndugu yangu, sura moja miongoni mwa sura wanawachuoni kama hiyo, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, riziki zako zitapanuka, watu watakupenda, wanaokuchukia watakukubali, lakini kwa wale ambao wasiyekusifia watakusifia, lakini huwezi kutegemea riziki yako kwa mtu yeyote. Utasoma sura gani? Soma sura Taliq. Sawa sawa, sura ya Talaka. Sura hii inapatikana kabla ya sura Mulki, yani ni sura ya mwisho kabisa kuisoma katika juzuu ya 27.
Sawa sawa. Juzuu ya 28 ni sura ya mwisho kabisa, juzuu ya 28 ambayo sura Tariq ya Mwenyezi Mungu alipomwelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya ayuha nabiyu idha taraktum nisahi. Katika hiyo sura kuna aya ambazo ukizisoma utaona mambo mengi yanayozungumziana kuhusiana na riziki, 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 na wanachuoni mbalimbali wakatufundisha, mashehe mbalimbali wakatutolea sherehe, usome vipi, ufanyaje ukihitaji uweze kupata riziki yako kwa njia ya uwepesi. Ala awal, uamke theluthi ya mwisho kabisa ya usiku. Mwanzo unatakiwa ujihakikishe umeamka theluthi ya mwisho kabisa ya usiku, utaisoma sura hii, sura Tariq, mara 8. Kila mara moja. Kumbuka utapofika aya inayosema sayajalullahu ba'da usri yusra, utapofika aya hii basi utairudia mara 100. Sayajalullahu ba'da usri yusra, irudie mara 100. Ukishamaliza hiyo mara kusoma mara 100, utamalizia kipande kilichobakia za zile aya ambazo zilizobakia. Utakuja tena kwanza bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nabiyu, mpaka ukifika tena pale sayajalullahu ba'da usri yusra, utaisoma tena mara 100, na utamalizia tena kipande kilichobakia, utarudia hivyo mpaka mara 8. Ukishamaliza zote mara 8, basi ndio usome nani jina moja la Mwenyezi Mungu, yani Ismullahu al-Azam, ambalo ya Allahu ya Allahu. Utalisoma ili jina mara herufi moja, utasema ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu, tasbihi utaizungusha mara 10. Sawa sawa. Ukishamaliza kusoma ya Allahu ya Allahu, mswalie Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam mara 1000 tena. Ukishamaliza kusoma hii mswalia Mtume mara 1000, ni muombe Mwenyezi Mungu, sema ya Rabbi, wewe ndio mwenye kutoa riziki. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kugawa riziki. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kukadiria riziki, na kuomba nifungulie riziki zangu, nishushie, niteremshie, nipanulie riziki, nipe riziki ya Rabbi. Sitaki nitafute riziki kupitia watu ya Rabbi. Nifanye wepesi kama unaomba kazi sehemu, nifanyie wepesi kama unataka kumuomba mtu akusaidie chochote, basi Allah amfanyie wepesi yule mtu, labda hampe. Lakini hata kama wewe una madeni, watu wanakudai, una madeni makubwa, usikate tamaa. Tumia njia, muombe Mwenyezi Mungu akufungulie riziki, akufungulie sababu za kuweza kupata. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana jambo ambalo yeye linamshinda. Akitaka hata sasa hivi unaweza katika hiyo dua yako ukasoma na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuletea riziki hata hapo hapo. Unaweza ukashangaa, vipi mimi naweza nikapata riziki? Jiulize, Mariamu ambaye mama yake Nabii Isa alikuwa analetewaje chakula katika nani? Watu angalia, watu wa Nabii nani, watu wa Nabii Musa wao wenyewe walikuwa wanapewa wapi chakula cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lake lolote analotaka kwa kusema tu kun fayakun, basi akitaka liwe linakuwa. Kwa hiyo ndugu yangu, soma hii dua, ifanye uradi huu, hamka usiku, toa uvivu, tawadha vizuri, kaa chumba safi, muombe Mwenyezi Mungu. Muujiza huu hata kuonyesha pasina shaka yoyote. Watu wengi wanaifanya wanafanikiwa, na watu wengi waliofanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu maisha yao sasa hivi ni mazuri. Unaweza ukajishangaa maisha wengine, unakuta washangaa maisha mazuri, kazi zao wanazofanya nyepesi, hawatumii nguvu, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu nyingi sana kupata riziki zinakuwa na riziki yao nyepesi pasina kuumiza kichwa ama kutoa majasho ama kuumiza mwili. Mimi nikwambie, unaweza ukafanya njia hii na ukatia nia yoyote ya kheri katika kuomba riziki, wewe utakuja kuona mwenyewe miujiza ya hii sura Tariq. Na nikwambie ndugu zangu, na napenda wote, na usikose kama umeshindwa kuelewa sehemu ukaogopa. Mimi binadamu kama binadamu wewe, na wewe usije ukaniogopa mimi kuniambia chochote ukanielekeza chochote, kwa sababu hakuna anayejua zaidi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa uwezo wa kupanua elimu mbalimbali na kujua mengi zaidi. Pale Dar es Salaam vinapatikana Mbagala za Kiemu. Unahitaji vitabu, njoo Mbagala za Kiemu. Nipigie simu mahali nataka vitabu vyako na mimi nikuongeze elimu. Ni vitabu vingi vipo vya matarasimu, vipo vya Qur'ani, vipo vya miti, vipo vya barahati, vipo vya mambo mbalimbali, vya mchanganyo, vya elimu moja maalumu, na vitabu vingine vingi ambavyo hata kuvisema nakuwa ni shida. 150,000 kama ofa unapata vitabu 8.
Sawa sawa. Lakini kwa ukihitaji njia ya PDF unapata. Sasa usije ukaanza kusema mimi nataka kitabu hicho, nataka kitabu hichi. Unakitaji kitabu gani? Safina ipo nzito, Ngome ya Tiba ipo. Unataka hivi, unataka vile, basi fika pale uweze kupata hivi vitabu kwa ajili ya kujiongezea elimu wewe mwenyewe. Lakini kama unahitaji kwa njia ya PDF huko nje na Tanzania, ama hata upo hapa Tanzania lakini unapendelea usome kwa njia ya PDF, basi vitabu unaweza ukavipata kwa haraka sana. Basi ukitaka kitabu kimoja kimoja, viwili ama vyote vinane kwa ofa, insha Allah taala tunaweza tukawasiliana. Lakini usikose kujiunga katika grupu langu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge. Kuna namba zangu za simu 0655955594 insha Allah taala. Amin amin ya rabbil alamin. Mwalimu Libuka na Nadua Online TV, afwa minkum.